Nimeupata kama sielewelewi hivi. Hebu kwanza ngoja nimvutie waya hapa mlalamikiwa, kabla ya kumvutia waya mlalamikaji, kwa sababu mlalamikiwa akiniambia anamjua tu au anamtambua tu mlalamikaji. Shilawadu, Shilawadu, Q Boy, Q Boy. Huyu jamaa alikuwaga stylist wa Diamond Platnumz, soiba wake mkubwa katika kumvalisha Chibu. Halo, Soudy Brown hapa. Wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa Media Ahmed, natokea Dodoma.
Dodoma. Wewe ni kabila gani? Wewe ni Mgogo? Kabila gani?
Yaani Mahara, babangu Mwarabu wa Yemen, mamangu Masai.
Aha. Sasa umesema kwamba una kibendi cha Harmonize. Kumbe
Harmonize, yaani na mimba ya Q-Boy.
Q Boy gani huyo?
Q Boy Msafi huyu.
Ah, yule ndugu yake Diamond.
Huyu mwenye marasi huyu.
Mwenye marasi, mwenye manywele.
Mwenye manywele.
Madredi.
Madrid.
Ndugu yake Chibu.
Anabandikaga meno, yani fashion wake na Diamond.
Mimba yake ulipataje? Kwa njia ya ndoto au kwa njia ya nani, kuchikwichi?
Nini mimba yake? Mimba yake tulifanya kabisa, ndio maana nikaipata.
Mlikwichi kwichi. Mlikutana kwa mara ya kwanza wapi kwani?
Mara kwanza sikule mimi nilikuwepo maeneo ya Kunduchi na kula. Nilikuwepo na kula chakula, sasa ndo akaja akamtuma mtu aje aniite, yeye alikuwepo kwenye gari. Basi ndo nikaenda kwenye gari ndo nikamkuta yeye. Yeye ndo tukaenda mbele hivi kidogo, akaanza kuniambia kwamba sijui mimi nimevutiwa na wewe na kupenda sijui nini, unakaa wapi? Mimi nikamwambia nakaa tu hapo Kunduchi mbele. Basi ndo akanipeleka hadi nyumbani. Mimi nikaondoka zangu, nikaenda zangu nyumbani, akaniambia hizi siku ngapi nitakuja kuijia uje nyumbani kwangu. Kweli akaja, tukawa tu tunachati hizi siku zilizobaki nyuma, tukachati. Basi nikamwambia basi njoo unichukue siku moja, hiyo ilikuwa sijui tarehe ngapi. Ndo akaja akanichukua akanipeleka kwake. Ndo kwake tukakaa, basi tukapendana humo humo. Mimi sikutokaga sijui karibia wiki nzima. Tukakaa yani kama mtu na mume wake. Mwisho wa siku ndo hivyo ikadunga mimba. Kuja kudunga mimba na kuja kumwambia wewe Q Boy, nanilii mimi na mimba kweli. Akaniambia sawa, najua tu litakuwa ni hivyo, najua tu utakuja kuniambia hivyo kwamba una mimba. Kama vipi twende hospitali. Kweli tukaenda hospitali tukapima. Tukapima kweli ikaonekana mimba ya kwake. Tumerudi nyumbani akaniambiaje, mimi kiukweli sijui maisha yangu kidogo yameenda vibaya nini, rudi nyumbani mimi nitakuwepo na kuhudumia. Alafu tu ukijifungua sijui nini. Akani akawa tu anaongea maneno tu ya uongo uongo. Mimi nikajuaga ukweli. Nimefika nyumbani na kuja kumwambia Q Boy, vipi kuhusu, maana mimi natakiwa kliniki afu nielekeze yani majina yako. Kweli mimi nikawa nimeshahifadhi majina yake, kuna vitambulisho vyake vivi viko chumbani. Mimi nikawa nimeshaandika jina lake pembeni ili hata kliniki nisisumbuke. Nikawa nimefika kliniki, wananiuliza mume wangu yuko wapi, nikamwambia yuko tu Dar es Salaam. Kliniki hivyo hivyo naenda tu, lakini bado ananiambia mme paka mme. Basi nimeenda hivyo hivyo mpaka sasa hivi navumilia, na mimba yangu ina miezi 6, imebakiza tu hii mitatu nijifungue.
Na yeye ukimwambia
Hataki hata kusikia, maana yani sijui kabadilika vipi, hataki hata kusikia.
simu anapokea,
Simu yani kwenye kuweka kupiga kama hivi yani kaikata kwangu, lakini kwenye WhatsApp unamkuta online mpaka uchati naye WhatsApp.
anakujibu vizuri.
Ananijibu tu yani kashfa kashfa tu, yani kashfa, unajua kashfa. Nilimtishia nikamwambia, je, wewe Q Boy, vipi mimi naenda ngazi ya juu? Yani wewe umenipa mimba afu unakataa sasa hivi. Vipi mimi naenda polisi? Ananiambiaje si uende? Nikamwambia kama vipi mimi naenda Shilawadu? Ananiambia he, hasa hadi huko. Akaniambia, nikamwambia ndio, kwa nini wewe unaogopa? Usiogope polisi afu unaogopa Shilawadu? Nikamwambia, akasema usiende bwana huko. Nikamwambia ndio, mimi naenda huko huko. Basi akawa tu hivyo hivyo anajibu kwa kashfa kwa kashfa mpaka yani sijachati naye karibia sasa hivi na wiki sijui mbili.
We kwenu kabisa Dodoma?
Kwetu Dodoma naishi na mama, lakini babangu sasa hivi yupo kikazi huko.
Ipo kikazi wapi? Umejaribu labda kumcheki Diamond?
Diamond Yaani maana kule nilipokuwepo naishi naye nilikutana naye tu mara moja, na penyewe alikuwepo amekuja kuchukua nguo pale kwa Q Boy. Lakini sasa sikubahatika kupata namba yake wala sikubahatika nini.
Na nyewe mlikuwa mnaishigi wapi?
Na Q Boy pale pale tu WCB kwenye hoteli hivi fulani inaitwaje? Inaitwa sijui tu nini pale kwa mbele yake tu kuna geti jeusi.
Mlikuwa mnaishi pale pale WCB?
Pale WCB kwa mbele tu utaona hivi trekta fulani hivi limepaki pale. Afu kihoteli hivi, afu inayofuata ndo nyumba yake.
Ah, kwa pembeni ya WCB.
Kwa pembeni.
Ndugu zake unawajua?
Na Q Boy. Ah, kiukweli ndugu zake hapana, ndugu zake mimi siwajui, maana yani tuliishi tu, yani mimi kama yeye na mimi basi.
Jina lake kamili nani?
Anaitwa Sirasi Chasama.
Rafiki zake?
Rafiki zake tu alikuwepo ni hao hao wakina Rayvanny, wakina nani, wakina Harmonize, lakini alikuwepo hataki niwe na mazoea nao.
Kwa nini?
Sijui, labda aliona ninaibiwa.
Kwani wewe ungekubali kuibiwa?
Hata nisingekubali.
Una umri gani?
Mimi na miaka 18.
Ah, lakini shule ushamaliza.
Niliishia tu form 3 basi nilivyoanza mahusiano naye basi nikakata na shule.
Hii yani uanza mahusiano naye ndo ukakata shule kabisa?
Hamna, kwa sababu yani hii mimba sikutegemea. Kwa hiyo mimba ilivyokuwepo, yani nilikuwepo tu naishi sijioni, yani kama vile yani tumbo tu linakuwa kubwa. Mwisho wa siku basi nikaona kumbe kweli na ujauzito bwana. Ah, nikaacha tu na shule.
Hatushindi. U-Heard.